Nikianza na tathmini ya mauzo msimu uliopita, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye upande wa mkoa wa Lindi uzalishaji uliongezeka kutoka tani 77,627 na kufika msimu wa 23/24 na kufika tani 132,976 kwa msimu wa 24/25. Hili ni ongezeko la asilimia 41. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni lazima tuendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwapatia wakulima wa korosho pembejeo za bure. Tuna imani kwa kiasi kikubwa ndio zimechangia katika ile ongezeko la uzalishaji ambao leo tuna wakulima waliofurahia katika msimu uliopita. Pia tulikuwa na zoezi la kusajili wakulima kwenye kanzidata. Tumesajili katika maeneo mbalimbali kama ambavyo inaonekana hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakulima waliosajiliwa ni 127,260 kwa mkoa wa Lindi, ambapo mgawanyo wake kiwilaya tumeweka hapo, na jumla ya mikorosho ambayo kwa mujibu wa takwimu tulizosajili ni mikorosho milioni 36,657 na 660, laki sita hamsini na saba mia sita sitini na mbili. Kuna baadhi ya wakulima, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu moja au nyingine hawakusajiliwa. Mkulima mmoja alinipigia wapande wakati tunasajili kwa yuko Zanzibar. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue fursa hii kuambia wajumbe walioko hapa, mtu yeyote ambaye ni mkulima, hata kama hakusajiliwa wakati tunasajili, akijitokeza tutahakiki tujisema kama kweli ni mkulima, na tukishajiridhisha tutamsajili na atapata pembejeo, kwa sababu tunajua katika maisha ya binadamu watu wanatembea huku na huku, kwa hiyo huwezi kujua kwamba wakati mkulima wao ameweza kujisajili. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi. Kuna baadhi ya wakulima walikuwa wanaambiwa kama hujajisajili huwezi kupata pembejeo. Hapana, tutachofanya tu cha msingi, kwa sababu kuna wakulima pia wadanganyifu wengi sana. Tunachofanya tu cha msingi, mkulima akijitokeza tutahakiki shamba lake, tukisha kweli ni mkulima, kupitia pia watendaji wetu tunao wa vijiji na wenyeviti wa vijiji ambao wanawafahamu wananchi wao, tukisha kwamba ni mkulima tutamsajili na atapata pembejeo. Kuna baadhi katika maeneo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumegawa pembejeo. Sasa bado zimebaki kwenye AMCOS, anaona kuna pembejeo ziko pale, yeye ameshapata. Kuna baadhi ya AMCOS wakulima wanataka kwenda wapewe na zile zilizobaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa hivi bado kuna wakulima bado hawajachukua kwa sababu moja au nyingine. Kwa hiyo pembejeo ambazo mnaziona ziko kwenye vyama vya msingi, hata kama wakulima wote wameshapata, bado kuna wengine hawajapata. Kwa hiyo tunaruhusu, nafika mahali tunaruhusu wakulima kutoka eneo fulani kwenda kutoka eneo jingine. Kwa hiyo tunaomba wakulima hizo pembejeo ambao wanaziona labda zimebaki kwenye chama cha msingi, sio kwamba hazina kazi. Bado kuna wakulima hawajapata, tunataka tusubiri mpaka kwanza wakulima wote wakipata, basi tutatoa mgao wa nyongeza kwa kadri ambapo hali itaruhusu na jinsi ambavyo bajeti yetu itakuwa inaturuhusu.